Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya mjini, Humphrey Nsomba amewataka viongozi wa chama hicho kushirikiana katika kufanya kazi ili kuleta maendeleo. Nsomba ameeleza hayo kwenye mkutano katika ziara yake ya kamati ya siasa ya wilaya ya Mbeya mjini kwenye kata ya Iwambi halmashauri ya jiji la Mbeya, wakati akizungumza na viongozi na wanachama wa chama hicho katika kata hiyo, ambapo amesema ili gurudumu la maendeleo lisonge ni lazima viongozi wote washikamane.
Lakini sio muda sasa hivi wa kutofautiana kati ya diwani na wenye viti, sijui mabalozi na nani. Sasa hizi ni muda wa kuungana. Kati ya muda ambao tunatakiwa tuungane ni sasa hivi, tuwe kitu kimoja, ili mwakani tuhakikishe mitaa yote inakuwa ya CCM. Na mzee amezungumza hapa, anasema tunaweza tukapoteza kata hii au tukapoteza sijui mitaa. Tunaofanyaga wana CCM au wale wenzetu wapate fursa ya kupata ile mitaa ni sisi wenyewe wana CCM. Tunabadilika, tunaenda kuwapigia kura wale jamaa. Tunatoka humu tunawaunga mkono. Lakini wale watu hawana watu kama tulivyokaa sisi hivi. Hawana mipango wala mikakati. Hiki chama, chama kikubwa, chama dola. Chama chenye mizizi kuanzia mabalozi mpaka juu. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia anayechapa kazi kweli kweli usiku na mchana, anatufikiria wana Mbeya nipeleke nini? Ametuidhinishia barabara 4. Mbeya inaenda kubadilika, inakuwa ya kisasa. Anatuletea miradi mikubwa, miradi ya maji mikubwa. Mbeya inaenda kuondokana na tatizo la maji kabisa, tunabaki na ziada na kuwauzia wenzetu huko maeneo mengine, itaenda kusaidia wapi mikoa jirani huko. Kazi ya Mama Samia kupitia mbunge wake nguli Dr. Tulia Ackson. Tuwaunge mkono viongozi wetu, tushikamane vizuri, sio wakati wa kutofautiana. Tunawategemea viongozi wa serikali, watendaji wa mitaa, kata na kadhalika, kufanya nao kazi vizuri, sio wakati wa kutofautiana, ili na wao ukifika wakati watusaidie vizuri kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. CCM oye! Tukiyafanya haya tutakuwa tunajipa uhalali wa kushinda asubuhi na mapema.
Awali wakizungumza kwenye mkutano huo, baadhi ya wanachama wa chama hicho wameeleza changamoto ambazo zinawakabili katika kata hiyo ikiwemo kukosa barabara, huku wakisema kuwa tatizo hilo linasababishwa na kutoelewana kati ya diwani wa kata hiyo na baadhi ya wenyeviti wa mitaa.
Hata mgonjwa akiwa yuko huko chini hawezi kuletwa huku juu, ina maana mumbebe mgongoni, na kuna sehemu ambayo barabara zinatakiwa zipite. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie barabara za mitaani.
Nikizungumza ukweli, katibu wa wilaya amezungumza kitu kimoja, samahani kukuonyesha kidole, ni mtoto wangu. Amezungumza kitu kimoja, hakutaka kufafanua tu, lakini anajua kabisa Iwambi kuna tabaka. Tabaka ya Iwambi ni kwamba kuna wenye viti wa mitaa na diwani ambao hawaivi. Sasa barabara zinatengenezwa huko huko, lakini barabara za msingi, barabara ya Roma kuja huku ina watu wengi sana, lakini haitengenezwi. Lakini ukipekua, mimi ni mpekuzi, ukipekua unaambiwa kwamba greda haitakuja huku kwa sababu diwani amesema kuna wenye viti wa mitaa ambao hawapatani. Kama wako hapa, mwenyekiti wa mtaa Dule Ilembo, alafu Mkumbwa mtaa wa Ivwanga. Kama wako hapa waonekane, wakinikana basi mimi sio mwanachama wa CCM, kama sijaongoza miaka 10. Kwa hiyo hiyo ni hitilafu ambayo tunayo. Nashukuru kabisa kuona Lumbila tuko nao pamoja hapa. Lumbila hoye!
Barabara hiyo anayezungumza Mshana ni barabara inayohudumia jamii. Ni barabara ambayo inatoka stendi pale inaelekea moja kwa moja dispensary. Na ndio hata kama kuna mgonjwa anatokea labda huko chini anatakiwa apelekwe dispensary, atapita njia hiyo. Ina mashimo zaidi ya miaka 3. Jana tumefanya kazi ya kufukia shimo moja lilikuwa nafika mpaka huko. Gari zinashindwa na mpaka na pikipiki zinapita kwenye nyumba za watu. Ni hatari kugonga watu. Lakini mimi nazungumza kitu cha ukweli. Mheshimiwa diwani nilimsimamisha siku moja na pikipiki. Nasema I say to the God. Nilimwambia diwani, unaona shimo hili? Na amepita pale akasema ndio. Nikamwambia tunaomba tipa moja. Tipa moja tuna mchanga tumwagie hapa tutasawazisha wenyewe. Alijibu sawa nimekusikia. Sawa nimekusikia mpaka leo. Jana tumefanya kazi ile.
Tumeziba shimo pale na watu wote wanajua hapo. Kwa hiyo kwenye ukweli lazima tuambizane ukweli. Lakini ukiuliza kwa nyuma wanakuambia huku nyie hamtapewa. Kwa sababu Dule na Mkumbwa na kutokupatana kwao ni kitu kidogo sana. Kwamba hawa wamesha, yani wametangaza kutaka kuchukua udiwani wa bwana. Unaona? Na huyu hataki hao wachukue udiwani. Kwa hiyo conflict iko hapo. Lazima tufike mahala tueleze. Yaani tufike mahala tueleze kitu ambacho kwa nini inakuwa hivi. Udiwani wa bwana. Lakini Chama cha Mapinduzi hakipo hivyo. Sisi tuko ndani ya chama miaka mingi tumebobea. Chama cha Mapinduzi kila mwanachama ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua.
Akizungumzia suala la barabara, diwani wa kata Iwambi Humphrey Ngalawa amesema changamoto ya barabara hizo itatatuliwa kwa kuwa tayari ipo kwenye mpango, huku akiwataka wananchi kuwa na subira wakati zinashughulikiwa.
Barabara hizi huwa tunaziandika na kuziombea. Kila barabara awali ya kwanza watoa kipaumbele barabara nyingi za Iwambi Magharibi zilichongwa sana, ninyi ni mashahidi. Tayari Iwambi Mashariki wakaanza kushambulia, unawapenda watu wa wapi? Wa kule chini. Lakini sasa awamu nyingine hii imekuja tena, kuna ni fedha ndogo, ikaja barabara za wapi? Za Lumbila na Utulivu, Lumbila tu peke yake niseme. Kukawa na changamoto yao, makelele watu. Sasa ni mbili tu zimechongwa. Kwa hiyo jamani, budget iko pale pale ya barabara. Barabara ya kutoka ile Mikumi tu ya Roma ni barabara muhimu na kiunganishi cha watu wa Mayombo. Tuna changamoto pale ya budget. Lakini mpaka bado naongea na engineer hapa kupitia message. Anambia tayari imeshaandaliwa budget tayari ya kuchongwa. Kwa hiyo tuwe na subira, itachongwa. Kwa hiyo hakuna changamoto kwamba siku kuna ubaguzi nini na nini. Haya mambo kisiasa ya uongozi yapo. Hayo yapo. Lakini tusaidiane. Naombeni. Viongozi wangu mmeongea pale wawili, nawapenda kwa uwazi wenu. Mpo vizuri. Hamjaongea uongo. Mmeongea kweli. Sasa uongo huo unapeleka chama, tunakichafua chama kwamba diwani anapendelea mahali fulani. Sio kweli. Diwani tunakaa kwenye kikao cha kamati ya kamaka wote wenye viti na watendaji na wataalamu. Tunajadili na kuchanganua barabara hizi chongwe chongwe chongwe. Tunaziombea, tunapiga simu tukiwa wote pale. Sasa haya yanakuja kwa wananchi, yanakuja katika sura tofauti. Barabara zitachongwa.
Mbali na kutembelea kata ya Iwambi, kamati ya siasa ya wilaya ya Mbeya mjini ikiongozwa na mwenyekiti wake Afrey Nsomba imetembelea pia kata ya Iziwa na kukamilisha ziara yake katika kata ya Nsoho. Kutoka katika kata ya Nsoho, halmashauri ya jiji la Mbeya, mimi ni Anthony Komba.